Bania koo. Weekend hii mtazamaji, kutakuwa na ile ambayo tunasema delegates, kikao cha FKF. Kuna wale delegates ambao watakuwa wanapatana pale siku ya Jumamosi, wazungumze mambo tofauti kuhusu hali ya soka humu nchini. Je, uchaguzi utaandaliwa ama ni kipi ambacho kitakuwa kinafanyika mwisho wa siku? Wazungumzie kuhusu timu ya Harambee Stars, jinsi ligi inavyofanywa. Lakini kuna hii klabu ya Murang'a Seals ambayo itakuwa inawakilishwa na Hussein Mohamed. Walisema kuwa ama FKF ukiongozwa na ule mkurugenzi mtendaji ambaye ni Barry Otieno CEO, akasema kuwa sisi hatutaki kumuona Hussein karibu na ile delegation ambayo itakuwa pale. Alafu Hussein akiongozwa na ule mwenyekiti wa Murang'a Seals akasema kuwa sisi lazima tukue pale na tunatuma mjumbe mmoja, na huyo mjumbe ni Hussein Mohamed. Wacha tuwasikize.
Otieno has done is in an infringement of the constitutional rights of members. Barry is an employee of the Federation. His work is to communicate decisions made by the AGM, made by the General Assembly, which is the supreme organ of the FKF, or the NEC. As far as I know, as a member of the General Assembly, there is no meeting that has been held for NEC or for members of the FKF. So that can only have been his decision, or the decision of his boss, who we all know who is. So I want to say here that I cannot be subordinate to Barry Otieno. Members of FKF cannot be subordinate. It is actually the other way around. So Barry Otieno can only take orders from us and not the other way around.
This intimidation must stop. You cannot isolate or you cannot alienate everybody everybody you feel that is not singing to your tune. It's just impossible. It's not how we will grow football.
Hussein Mohamed hapo. Sijui siku ya Jumamosi ni kipi ambacho kitafanyika pale Kasarani. Tuzidi tu, ama yetu ni macho tu, tunazidi kuangalia ni kipi ambacho kitakuwa kinafanyika pale. Pia tukueleze ni kipi ambacho kimeweza kuchipuka siku ya Jumamosi.